Namna kwenye spoti, mtazamaji, ni kwa Eric Kapaito na Hassan Abdalla walimzawadia kocha Jacob Mulee ushindi wa pili katika muda wa siku 3 baada ya mabao ya wawili hao kuisaidia Harambee Stars kuishinda Tanzania katika mechi ya pili ya kirafiki iliyochezwa leo katika uwanja wa Nyayo. Ushindi huo wa mabao 2-1 dhidi ya Tanzania unajiri baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Sudan Kusini katika mechi ya kirafiki ya kwanza iliyochezwa siku ya Jumamosi.
Timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars inapaswa kucheza dhidi ya Misri na Togo katika mechi za kufuzu kwa kombe la mataifa bingwa barani Afrika, na ushindi wa pili katika mechi za kirafiki unamotisha kikosi hicho cha kocha Jacob Ghost Mulee. Stars ilikuwa na kibarua kigumu kuishinda Sudan Kusini bao 1-0 siku ya Jumamosi, na leo iliandikisha ushindi mwingine wa mabao 2-1 dhidi ya Tanzania uwanjani Nyayo. Timu hiyo ilifungua ukurasa wa mabao katika dakika 20 kupitia kwa Eric Kapaito, lakini Tanzania ikasawazisha kabla mapumziko kupitia kwa Ayubu Lianga. Stars ilianza kipindi cha pili jinsi ilivyofanya katika kipindi cha kwanza, na baada ya dakika 14 Hassan Abdalla akaifungia bao la ushindi. Aidha, Kenya itachuana tena na Tanzania siku ya Alhamisi katika mechi nyingine ya kirafiki kabla ya mechi zake mbili za kufuzu kwa kombe la mataifa bingwa barani Afrika. Timu hiyo itamenyana na Misri tarehe 25 mwezi huu kisha ielekee nchini Togo kuchuana na wenyeji siku 4 baadaye.
Tumeweza kuja na mbinu mpya kipindi cha pili, kwa sababu ukiangalia hiyo rotation ya Tanzania ilikuwa kidogo imetuzidi kipindi cha kwanza. Kwa hivyo tumeweza kudhibiti mechi katika kipindi cha pili, kwa sababu tukawanyima mwanya ambao walikuwa wanataka kutumia sana sana katika kipindi cha kwanza. Kwa hivyo imekuwa ni mechi nzuri na wametupatia mazoezi ya kufana.
The headline will be the way we defend. We are making too many individual mistakes, and so we have some work to do to strengthen our defense.
Fainali za kombe la mataifa bingwa barani Afrika zitachezwa nchini Cameroon mapema mwaka ujao.